Dunia Ali Kiba. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Karibu sana kwenye kipindi. Kama ndio unawasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Kumbuka kila siku kuna ofa zaidi ambapo Carrefour itakuwa inakupatia wewe mteja mwaminifu, okay, zawadi tele tele, offers kibao. Kwa hivyo angalia kurasa zao zote za social media kujua ofa za siku na ufike katika maduka hayo haraka. Umeshindwa kwenda kwenye maduka, usiwe na shaka, kwani Carrefour inakusort na app. Unaenda kwenye Google Play Store, download app na enjoy. Punguza la shilingi 200 kwa shopping yote zaidi ya shilingi 1500. Mark tarehe hizi, tarehe 28 mwezi huu wa Mei na tarehe 6 mwezi ujao, wakati deals zitakuwa motomoto, sherehe na Carrefour ili kupata shopping ya mwezi bila kugharamika zaidi katika maduka ya Carrefour. Carrefour imefikisha miaka 5 na nyote mnakaribishwa, usiseme kuambiwa tell a friend to tell a friend. Chanua mbogi, girlfriend, boyfriend, kazini yako, madhe, sister na hata lecturer wako, omoka na kijiji. Carrefour inapofikisha miaka 5. Tembelea kurasa zote za mitandao za kijamii za Carrefour ili usipitwe na ofa. Carrefour, more for you. Baadaye kidogo nitakuwa nakupatia fursa ya kuweza kujishindia shilingi 5,000. Je, ni vitu gani vitano unavyofurahia kununua katika ofa kali za Carrefour wakati huu wa anniversary yao ya miaka 5? 22494 nambari yangu ya SMS. But right now, kama ndio unawasha redio, karibu sana, karibu sana katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ILIKUAJE, na siku ya leo with me the beautiful being Amira. I tell you, hey, being Amira. Mambo, karibu sana kwenye ILIKUAJE.
Poa sana. Asante.
Amefika akiniambia usiniulize maswali ngumu. Kwani nauliza kama swali ngumu?
Sana.
Inaonekana wewe ni shabiki mkubwa eh?
I've been watching your lives and I've seen you've been a bit tough sometimes.
Really?
Yes.
Me?
Yes.
Mimi? Wow. Nikupatia nafasi tu sasa hivi ya kuweza kujiintroduce. Unaweza kujiintroduce vipi kwa mashabiki wako ambao wanakufuata kwenye mitandao yako ya kijamii na wale ambao hawakufahamu?
Okay. Okay, so my name is Amira, but on social media wananijua kama Being Amira. I'm a mother and they call me the ambassador of positivity.
Wewe?
Yes, so that is self-appointed.
Okay.
And the name nimeipata because I usually have a lot of yani positive vibes on my page. Sipendi negativity. I don't like people who are just out there bashing others. I'm all about the positive vibes. So ambassador of positivity.
Wow. And you're a makeup artist as well.
Yes. Yes, I'm a makeup artist.
Okay.
I also have a page. I do makeup. Inaitwa Beats by Amira.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes, so I do makeup and I also cook. Yes.
Kwa hivyo wewe ni mpishi kama kazi ama basi tu it's a hobby?
It's a hobby.
Okay.
Basi tu yes, napika nyumbani, nachukua videos and a lot of times pia na share recipes for my followers.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Sasa hivi uko katika mitandao ya kijamii kwa sababu mume wako, okay, Jamal aliweza kuoa mke wa pili na kuna vishindo mle kwenye social media. How is that for you? Maanake wewe ndio first wife. Ilikuwaje wakati ambapo mume wako alikuambia sasa nataka kuoa mke wa pili?
You know the thing is, watu, kila mtu ni mtu mzima. Na mimi, the only control I have is over my life, watoto wangu, biashara zangu, watu wawili, they decide what they want to do. So it was his own decision.
Okay.
Yes.
Lakini wewe ni Muislamu, kwa hivyo ulichukulia kwa uzito gani? Ni rahisi, unajua unaposema kwamba Waislamu wanaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja.
Yes.
Really? Inakuwaje? Ni rahisi, Amira?
But no, sio rahisi, but usisahau pia, according to religion, sawa, ukiwa unaoa mke wa pili, unafaa umjulishe mke wako wa kwanza. Unaona? So kama kitu hujaambiwa anaenda kuoa ama nini, so kwangu mimi siwezi nikaichukulia sawa. Sio sawa kwangu na haitawahi kuwa sawa.
Kwa nini? Na dini inaruhusu?
Dini inaruhusu kweli nimesema, lakini mimi sikujulishwa.
Wala.
Unaelewa?
Okay.
Yes.
Ulijua vipi? Ilikuwaje?
Mimi Nilikuja kujua kwa social media. Yes.
Ulipomketisha chini mume wako alikwambia nini? Aliomba msamaha? Jinsi ambavyo uliweza kugundua kupitia social media kama sisi wengine.
Tasemaje sasa? I think maybe niache tu kudiscuss. Sitaki kuongelelea hizo issue.
Okay.
Yes.
Wengine wanasema kwamba mlikuwa marafiki na mke wa pili.
Siwezi nikasema rafiki. I will say acquaintance. As I told you, I'm good with people, I'm good with my neighbors.
Mlikuwa mnasema, mlikuwa mna Yeah.
So I was doing the same thing with her as a neighbor.
Okay.
You get? Sasa I will not say alikuwa rafiki yangu.
Ndio.
No, no, no.
Okay.
Alikuwa tu acquaintance.
Lakini mlikuwa mnazungumza, mnajuliana hali.
No.
Okay.
Yes.
Okay. Kipindi hiki mnasema alikupigia simu pengine?
Siwezi.
Okay.
Siwezi. Hata siwezi kumsemesha.
Nzito.
Ah, ina uzito kweli.
Hakika.
Yes. Ina uzito as a mother or any other woman, niko sure you will feel the same way. Any woman out there. Because kuna wanawake wengi wanapitia the same same situation. No one will tell you it's easy. It has never been easy and it will never be easy.
Okay.
Yes.
Will you move on
From nini sasa?
from the fact that ukuelezewa kwa heshima, okay, and move on in terms of forgiving your man for marrying without informing you na kukupatia heshima yako?
Maybe inshallah. Niseme tu inshallah.
Okay. Lakini kwa sasa bado una uzito kwa roho yako, eh?
Yes. But sina uzito hivyo. Of course the first times nilikuwa nayo, but sasa hivi no, I'm okay. I'm happy. You know, you find happiness and it sets you free from a lot of things. I'm happy and hata sina uzito tuseme. Yes.
Okay. Hii ni Radio Jambo, Bustani la Massawe Japanni, with the beautiful Being Amira.
I could
Baadaye kidogo atakuwa anatuelezea skin routine yako ni gani. Oh my God, she has an amazing skin. Na of course nitaweka videos kwa social media pages zetu. You can follow her pia kupatia tips kwa wale ambao wana mi nimefika tu hapa nikamuuliza ni kitu gani unatumia kwa uso yako.
Yeah.
22494 nambari yangu ya SMS. Wewe ni muoga lakini
We. Alafu no, and the thing hata si hivyo, I'm very careful what I say.
utaki maneno najua.
I can stop.
People use things to, yani
Yeah, you have to stop it.
Imesalia dakika 25 timu saa 8 mchana. Sasa hivi tunatafuta mshindi wangu wa Carrefour.
Hello.
Rudolph.
Yes.
Mambo.
Niko fiti.
Massawe Japanni hapa. Okay. Wow. Kuna mtu anauliza anasema she's so beautiful but uko na tension or you sound like you're in pain.
I'm not in pain, but maybe tense, yes. Obviously first time coming on radio and yes.
Okay, okay. I remember ukiingia nilikuwa nauliza your facial routine. Clearly it's a question wengi wanauliza baada ya kuona picha zako katika mitandao ya kijamii. Wanawake siku zote wanasema toa tips. How do you take care of your face, like your daily routine?
Yani first maybe asubuhi, or what are they asking, nights?
Asubuhi, night?
Just a face wash, maybe natumia this, they call it CeraVe.
Okay.
So just a face wash, and then maybe in the morning nitatumia ile carrot oil.
Okay.
Yes. And so carrot oil, moisturizer. Sometimes I exfoliate. I use Ordinary products. There's this peeling solution, it's like red. So I use the same solution for like 2 times a week. Natumia kupeel nayo. And yeah, so basically, yes.
Okay. Story yako ilipotokea, I'm so sure inbox yako imejaa watu wengi wakikuuliza maswali, how you handling it. Nakumbuka mara kwanza umesema kwa mwanamke yoyote kuletewa mke wa pili bila kufahamishwa respectfully, hakika ina uchungu zaidi. Do you get women wakikuuliza maswali kwenye inbox, and how do you deal with that yourself?
A lot.
Really?
A lot, a lot. Yani wanawake wengi wanapitia a lot of things. If you come to my inbox and see, wanawake wana machungu, watu wanawake wanapitia. But mi nawaambia kila siku, just have faith, keep God, and I'm telling you it works. And then God will give you, unaitwaje in English, grace. Mungu atakupa neema, utapata neema.
Neema.
Find your happiness, take care of yourself. Unajua a lot of things, yani.
Okay, unaposema find your happiness, how do you find your happiness? How did you find your happiness?
Like me, how did I find my happiness?
Yeah.
Keeping myself busy. You know, I have kids. My kids give.
Watoto wako na umri gani, by the way?
My firstborn is 10. He just turned. He's going to turn 11, and the small one is 9. Yes, so two boys.
Watoto siku hizi wako katika mitandao sana. Wako kwa mitandao?
My firstborn, yes, ana simu.
Okay.
Yes.
So no, hii drama ya social media, okay, is he aware? Ameshaiona?
Nimemfanyia age limit, so hawezi kuona things that inahusisha adults.
Okay.
Yes, just for kids.
Okay.
Yes.
Na unajua wako shuleni and you know in school people they, watoto wana Google. Yeah, ishamfikia pengine marafiki zake ukimuuliza what's happening nyumbani.
Hata kama imemfikia hajaniambia.
Okay.
Yes.
Masawe, muulize kama mzee analalaga nyumbani na mara ngapi.
I'm not going to answer that.
Okay.
Let me not answer that.
Watu wa familia pengine wamewahusisha kwa swala hili? Your people, his people, wazee wa nyumbani.
The family, familia yake. Yeah, familia yake wanajua.
Okay.
Yes.
Imejaribu kuleta uwiano sasa hivi nyumbani?
Kivipi sasa?
Umejaribu kuleta amani nyumbani, yani kuwapatanisha na mume wako?
Mimi na yeah, wanajaribu. Yes.
Okay. Una swali kwake 20, nipatie wasikilizaji nafasi ya kuuliza maswali.
Nitajibu whatever I can.
Whatever you can, eh?
Yes.
22494 nambari yangu ya SMS 020 44 45 975. Kuna swali mtu anauliza, Masawe anaweza kutoa ushauri gani kwa wanawake got wives, okay? Who have hold the fort despite everything.
My advice, just stay strong, don't lose yourself amidst all that chaos. Yes, find your peace. Basi tu.
Okay. Don't lose yourself.
Yes.
Usijisahau na usijipoteze. Nikitafsiri tu. Safi, wacha nipokee simu 020 44 45 975. Radio Jambo, nazungumza na nani? Samahani, simu yako imekatika. Radio Jambo, hello.
Hello.
Vipi?
Poa.
Ehe, swali lako tafadhali.
Mimi ni shabiki mgeni.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Mashabiki ni kujulikana tu, afu wanapotea. Irene.
Yeah.
Vipi?
Poa sana bana Massawe Japanni.
Vipi, swali lako tafadhali?
Anipongeza tu kipindi.
Nashukuru tuko pamoja. 22494 nambari yangu ya SMS 0204445 975. Tutakaporudi hewani tutakuwa tunamalizia na maswali. Niko naye the beautiful Bing Amira. Okay, unaweza pia kumfollow kwenye Instagram Bing_Amira kwenye Instagram, Facebook.
Yes. No, I don't have. I have Facebook, but yani it's not active.
Okay.
I'm just active on Facebook, Instagram, being_Amira, and my makeup page is it's being Beats by Amira.
Okay.
Yeah.
You're getting better.
I'm getting better to this extent of saying stuff, yes. But so many times I've been pushed to say things.
Okay.
Yes.
Do you follow each other ama?
No.
Okay.
But nafikisha ripoti nyingi tu.
Report. Okay. But initially you were following each other, right?
Who?
Kabla aolewe.
Oh. Mm-hmm.
Yes.
No, I was not following her.
Okay. Okay. Wow. Now, all this time you don't ask your husband kumwambia, "Hey, what is this?
Mm-hmm.
Nisikosewe heshima mara mbili."
As nilisema initially, ni watu wazima wameamua wenyewe bas. Yes. Then na nikasema tena control me na ambaye nayo is for my kids, my business and what involves me.
Okay.
Other people, what they do, biashara yao.
Okay. Una projects zingine zipi ambazo unafanya kipindi hiki?
Oh, yeah, so right now nimechaguliwa kama brand ambassador of a brand inaitwa African Warrior. So brand yenyewe is based in Kenya, but it's been run from London, and they actually they empower the youth.
Okay. Ndio.
It's something imeanza tu, yani ndo bado. So wanapea youths bikes na vitu kama hiyo. So Saturday tulikuwa na event moja in Two Rivers.
Okay. Okay.
We gave out a bike to a small, yani he's a young boy ndo anafanya biashara, and zaidi ya kumpa bike, we also give him businesses to do.
Okay.
Like, so atakuwa anafanya kama deliveries from towns because there is a lot of biashara. So we have linked him up with a group, yani wanachukua deliveries from town.
Okay. Okay.
So si kuempower tu, but also you can empower someone but kazi yenyewe hakuna.
Ndio.
Umempa bike but hajui where to start. So wamempa bike na wakampa also somewhere to start.
Okay.
Yes.
So iwapo kwamba kuna kijana sasa hivi anasikiliza kipindi na angependa kujiunga na inaitwa African Warrior.
African Warrior. Yes.
Ni vipi msikilizaji ama kijana ambaye ana ajira angetaka pia kupata kickstart, ni vipi ambavyo anaweza kujihusisha na kikundi hiki?
Na African Warrior. Okay, you can find African Warrior. It's on Instagram. You can just DM them, talk to them. They will find a way to help you one way or another. We have so many projects coming.
Okay.
Yes, inshallah.
Okay.
Yes.
Maneno yako ya mwisho kwa wasikilizaji na mashabiki wako wanaokufuatilia kwa karibu.
First, mimi before I came out, yani before everything came out on social media, yani let's say it was a bit, I used to be a very quiet person, but mwenye I had my own ideas. I'm a person on my own, but social media imenipatia a very big platform. I speak to women on daily basis. Like my page, I run topics. Like today we are talking about body modifications, lipo nini. We have conversations daily to help each other. Tunasaidiana kama wanawake, skincare. We talk about skincare. We talk about good men. We have a lot of topics going on. So it has helped me to bring out myself, the kind of person that I am. People can see. Yes.
Okay.
So my social media fans, Aki, my Instagram followers, they have been amazing people, I'm telling you. Full of love, positivity. I don't even know.
Okay. Kuna wakati umesema kama mwanamke don't ever lose yourself despite
Yes. The all chaos, yes.
circumstances zako. Yes. Ulipata nafasi ya kuweza kumwona mshauri ama how are you handling this?
Mshauri was in.
Counselor.
No, actually, sijaona counselor.
Okay. Haijafika hapo.
Haijafikia hapo.
Okay.
It depends on how it has affected you. Unaelewa? But mimi sijafikia yani to that stage of getting a counselor because of such situations.
Okay.
No.
Do you lose your sleep?
Ah, nalala tena naota. Tena vizuri. How? Nakosaje usingizi?
Eh?
Nalala tena. Ah, we.
Yenyewe skin yako ni ya beauty sleep.
Yes. More than 8 hours.
Really?
Aya, nalala tena vizuri.
Okay.
Yes.
Okay. Wow. Bas, thank you. You see, it was that easy.
Asante sana.
Ulikuwa unaogopa nini? You got better.
I got better.
Yeah.
Yes. Asante.
Thank you, my dear. Asante sana kwa kuja. Na mimi nasema asante sana kwa wale wote wamekuwa nami kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi.
Oh, yeah.
Kesho majaliwa.
Inshallah.
Yeah.